Ba'd. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad, niendelee pia kuwapa shukrani wote ambao Allah akatupa taufiki ya kufika katika muhadhara huu kwa ajili ya kuja kuisimamisha sawasawa la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, mimi mada yangu ni moja tu, maadili. Takriban mashehe wote ambao wamezungumza haya, basi yote yanaingia katika kapu hili la maadili, lakini mimi zaidi wanazungumzia maadili kama ni specialization ya kwangu kutokana na maharibiko ya jamii kitabia na kimatendo. Huu umma huwa Nabii Muhammad umeitwa umma bora kwa sababu ya sifa kubwa ambazo umepewa, ambayo sasa daraja hii ya hii sifa ambayo umepewa umma huu, umma zilizopita hakupewa hii sifa na daraja, na ndio maana miongoni mwa watu ambao wataingia peponi kwa wingi basi ni watu wa umma Muhammad sallallahu, kizazi cha Nabii Adam ambao ndio sisi. Mtume Muhammad akaambia katika kila watu 1000 watu 999 watakwenda motoni, mtu mmoja tu ndiye atakwenda peponi. Sasa jitathmini wewe kwa matendo yako na tabia zako na mambo yako unayoyafanya umo. Huu ni mtihani mkubwa, kwa sababu kama hapa tukihesabiana hapa tuliopo, alafu tuambiwe hebu toa kwenye 1000, hebu chukua 999 pembeni, moja nenda peponi, shughuli ni nzito eh? Sio jambo jepesi kuipata pepo ya Allah, si kweli? Sasa basi Mtume Muhammad anasema kwamba hatoingia mtu peponi ikiwa hana maadili, kwa sababu yeye mwenyewe anasema innama bu'ithtu liutammima almakarimi alakhlaq. Yeye mwenyewe Mtume Muhammad ameletwa kwetu, sawa eh? Kama yeye ni kigezo cha tabia njema. Kwa hiyo sisi wote tunatakiwa tuna tabia njema ili tumfuate Mtume Muhammad, na ndio lengo la kuletwa duniani. Akapewa huu umma kwa sababu ya tabia njema, ambao watakuwa na tabia njema. Katika hadithi nyingine anasema watakuwa pamoja peponi. Kwa hiyo ambaye atakuwa na tabia njema atakuwa pamoja na Mtume Muhammad. Sasa basi, kama ni hivyo, jambo ambalo limewakusanya mashehe wote hapa kuja kutoa mawaidha, wanafuata aya ya mia aya suratu Adharia, sawa, aya 55 ambayo inasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, ewe Muhammad wakumbushe, hakika ya ukumbusho unawafaa waumini. Ili tuwe na maadili na nidhamu, maana yake ni wajibu kukumbushana. Kwa hiyo hapa mashehe wote wanafanya wajibu wao. Mihadhara hii siku ya Kiyama italetwa yote, hakuna kitabaki. Italetwa mihadhara, alafu hoja zitakuja kwa wale ambao hawakubadilika kupitia hivi vikao, kwa sababu hili ni kundi la waonyaji, hili kundi la mashehe ni